No, because you are using a coded language. Sorry, can you please move for me the link? And you may find that some of the language you are using, the words and terminology you are using is hidden. Thank you very much. Is hidden to your mbuyu. And the mbuyu will not even know that you are trying to hide something sinister in what you are saying. Your mbuyu is seated there, but you are communicating about something that is sinister, something that is not very good, but you are putting it in a manner that it is just understood to be something. When your mbuyu asks, what is that? You say, hiyo lugha yetu ya vijana. Sheng is a product of mixtures of languages. Some of the words you hear there, you may not even know which language. I mean, you cannot tell the origin. I'm a linguist myself, and sometimes words have historical, you can trace the historical development of a word from where it began. If it's an Italian word, for example, how it came to English and how it was changed to become English, you can tell. There are some French words that are now English because they were changed a bit and then they became part of English. But now in Sheng, you will hear things like Kulombotov. And if I ask Pastor here what Kulombotov means, he may not know. But mchungaji, unaweza kutuambia maana ya Kulombotov? Mtu akisema na Kulombotov, utasema nini? Unaelewa? And that language, I'm just using that as an example. I'm not condemning anyone. Please don't feel condemned or criticized. I'm just saying, when you use a word like that, somebody will try to check in the English dictionary. When he checks in the Kiswahili Kamusi, it is not there. But the word is existing and it is carrying a heavy meaning in it. A heavy meaning in it. So one of the things the devil does is to corrupt your language. Because there is power in your speech. There is power in the words that you utter. And when you utter words that have a bad or negative connotation that is so hidden, you are actually prophesying things onto yourself that you don't understand. Sometimes you may find that you are cursing yourself. Sisi ni wale wasee. Now, when someone says sisi ni wale wasee, normally there's something that has challenged that person ndio afike mahali aseme, hey, sisi ni wale wasee. It's a boastful language of saying we are the sharp ones, we are the clever ones, we are the cunning ones who can go around the system. One day a boy had sneaked from school, and then his friend was asking him when they were in a disco matanga somewhere, hey, na ulifaulu aje kuja hapa? Akamwambia sisi ni wale wasee. So when the case was going on later on, of course, unajua unaweza kuwa mjanja lakini siku utashikwa, Depa atakuuliza maswali. So when Depa was asking questions, akasema wakati, okay, in his statement he was writing, he said tulikutana alafu nikamuuliza amepitaje, akaniambia hey, sisi ni wale wasee. Meaning that sisi hatuchezi na watu, sisi ni wale wakali, sisi ni wale ambao hatuwezi kuzuiliwa.
Wajanja.
Wajanja, wenye wanaweza ruka na wasigundulike. You know that language? Already you are a good girl in church. You are a good boy in church, but by speaking that, already you are embracing a kind of attitude of resistance and rebellion. Sisi ni wale wasee. You don't remain the same after uttering those words. Because there is power in the tongue and in speech and in the language. So they corrupted their language so that they can now start talking the language of Babylon. When you are so colonized that you forget your language, then you know you are really colonized, because your culture will get lost, your traditions, even the idioms you use. There are some idioms you use in your mother tongue that cannot be used anywhere in the world. And sometimes when people want to abuse others, they go to mother tongue because they know there is some coded Idiomatic expression that can express that abuse better than a Kiswahili word. Ukiitwa na Mkikuyu nugu, nugu ino. You know, when you are called nugu, if I tell you nugu as a Luhya, you may not feel it so badly. But if it's a Kikuyu telling another Kikuyu that this is a nugu, you know, the meaning is so heavy and it comes out with power inside him. Anakuona tu ukiwa nugu kabisa. And in mother tongue. So when your language is corrupted, then your prophetic power of the tongue now is distorted. Inaanza kuwa haifanyi kazi vile ambavyo inastahili kufanya. Unaweza kujilaani bila kujua. So these guys wakaambiwa, hakikisha wanajua lugha yetu. Hakikisha wanajua fasihi yetu. Fasihi inabeba historia ya watu. Literature carries the history of the people. In the story of Lwanda Magere of the Luo, there is tradition in it, there is culture in it, there is the way they migrated between this land and other until they reached where they are today. So the literature of people can easily twist the minds of the people in a certain direction. That's why they wanted their language corrupted, waanze kuongea Kibabiloni, halafu pia waingie kwa literature ambayo inaitwa fasihi. Fasihi simulizi. Fasihi wakitumia methali zao, wakitumia their idiomatic expressions. Now, when you have been colonized in terms of language, the next thing, they will now try to colonize your stomach. Somebody say stomach.
Stomach.
Say stomach. Say belly.
Belly.
Now, belly, the belly is a very powerful weapon yenye nitaongelea kidogo nikirudia rudia, alafu tumalizie kile tunafanya leo. You know, if someone wants to get hold of your mind, they can easily reach your mind through the belly. Nikasikia mtu mmoja akisema Mluhya tu ukimchinjia kuku, ukimchinjia kuku basi. Masai akija kwako mchinjie mbuzi, umwambie hii mbuzi ni yako na ufunge hapo, sasa aanze kukata nyama akichoma, huyo mtu mambo machache sana atakataa kwako, atakubaliana na wewe. The stomach has a weakness. And today I came to tell you that if you are not careful, your salvation can be ruined by your stomach. The stomach actually symbolizes the appetite you have for things. It symbolizes what you like eating all the time. And so this king said, make sure every day they get food, daily ration of food, and wine from my own kitchen, from my own kitchens. Wapate chakula na wapate divai, yani pombe kutoka kwa jikoni yangu mimi mwenyewe. Why from that kitchen only? I came to tell you that this is not a story of long time ago. This is a story that is current today. And I came to open your eyes so that you can realize that not all food is good food for your stomach. I came to tell you, you need to have enough discipline even to deny yourself food sometimes. I came to tell you that when you go for a funeral, be careful what you are eating there. The rice that you eat in a funeral is not the same rice that your mother cooks in her house. Listen to me carefully. The tea that you will be given in a funeral or in a certain function which you don't understand, I would rather you go and take some tea in a hotel. Don't take that tea, because behind the sweetness, behind the deliciousness of the food, behind that delicacy, there could be poison that will destroy your destiny. I wish I could put it better than I put it. I wish I could sugarcoat that. I wish I had a way of adding some sweeter word So that you can understand what I'm talking about. And there are some people here, already they are trapped because of their appetites. Already because of what they like eating, wamenaswa tayari. Nitawafungua macho. Naamini walio ni wengi hapa. Wewe umeenda matanga. Matanga, watu wengi tu wanapika chakula hapo. There are people you know and people you don't even know. But remember, in a funeral, the emotions are very high. Everybody is emotional in a funeral. In fact, among my people, they will say, tunalia mafuabakani. Mafuabakani kwa lugha ya Kifaransa inamaanisha wanalia bila formula, wanalialia tu, wanalia tu. So mtu atakutusi na akwambie nilikuwa nalia. Nilikuwa tunalia, hiyo ilikuwa ni kulia. Lakini amekutusi vibaya sana, ati alikuwa analia, wanatumia excuse. Mumewahi kusikia hiyo kwa matanga? Ati tulikuwa tunalia, tunalianga hivyo tu, tunalianga bila formula. Unajua ndugu yangu, wakati huo nilikuwa nalia. Na amekuita mbwa, amekuita vitu. Kumbe watu hutumia matanga, the emotions are very high, so they use that vulnerability to get access to that child who has been trained well at home. She knows how to take care of her appetite. She knows what to avoid. She does not go to different homes to eat, but in a funeral there is license to feed that child. Kwa hivyo unaitiwa mchele na si mchele, umeitiwa mtego. I want to specifically talk about rice and tea, sababu inaonekanaga kama hizo si. Mimi najua watu wengi wanajua mrenda, nini nini, lakini rice, pilau ukipika vizuri na uiweke mezani, umeweka tunyamanyama ndani na umeweka vile viungo ambavyo watu huweka vya Mombasani, uweke mezani, watu watameza mate, watu watakula pilau wakifikiria wanakula pilau. Ni mtego. Nimesoma mengi kupitia kwa kuhudhuria mafundisho na kwenda kwa mikutano. Nimeona deliverance services zikifanywa. Unapata huyu msichana wakati anafanyiwa deliverance, unasikia tu anataja taja hiyo roho ambayo iko ndani inataja, sema huyu tulimaliza mambo yake, tulimaliza mambo yake huyu, tulimaliza mambo yake huyu, tulimfunga wakati alikuja kwa matanga ya Shisame, tukampatia chakula, alikuwa anafikiria anakula mchele, kumbe alikuwa anakula vitu, tulimwekea vitu, huyu tulimalizana naye, hakuna kuolewa, haizi kuolewa. Kapepo kakiluya kanaongea ndani mwako, kumbe ulikula mchele kwa Kinangaira na hukujua kwamba hapo ndio ulikuwa na maneno, umetegwa. Appetite yako imekuponza, imekuponza. Now, how do you know when to eat and when not to eat? I want to say it appeals to your sense of self-discipline. Na kuna wakati mtu ambaye amekaa katika uwepo wa Mungu, Roho mwenyewe anakuambia leo haukuli, lakini ulimi una mate tena yanakuja yakidondoka, na chakula chenyewe kinasema nikule, nikule. Lakini Roho wa Mungu aishivyo mbinguni anakuambia mtoto wangu, na njala usikuleko hii chakula, tafadhali wacha tu, na njala wacha, enda kula kwenu. Na kwenu labda walikuwa wanachemsha mahindi ya kupika hii ama maenjera, lakini hapa ni kuku, lakini unasikia Roho anakuambia usionje, enda toka hapo mahali haraka uende. Roho wa Mungu. Na sasa Roho wa Mungu atakuneneaje kama wewe mwenyewe unaishi kwa dhambi na hukai na yeye, hakai ndani mwako? Kwa hivyo you cannot have fellowship with him every day. Huyu Roho unamsikiaga tu akihubiri. Kijana, ningependa kukusaidia ya kwamba if you would take a step of faith and have an intimate relationship with the Holy Spirit, every time, everywhere you talk to him and tell him, Holy Spirit, help me. I am in this situation and I need you. Holy Spirit, I cannot make it without you. You are on the road driving like me. The other day nilikuwa naenda Limuru nikimrudisha binti wangu baada ya kurudishwa baada ya hii mambo imekuwa juzi.
Ninaendelea kuendesha, lakini nasikia tu kausingizi ni kama kanakuja. Nafungua dirisha la huku, lakini kaupepo kanakuja, nasikia hii usingizi si ya kawaida. Naambia Mungu, Roho Mtakatifu sasa nisaidie. Fungua dirisha, upepo inakuja kidogo, naongeza volume ya music yenye nacheza worship songs kidogo, kausingizi kametoweka kenyewe. Because the Holy Spirit will warn you about an impending danger. He will tell you when to do, when not to do. He will tell you which way to use when you are going home and which one to avoid. Wakati umeavoid hiyo njia, unasikia baadaye wakati watu walipita hapo, wasichana watatu walipigwa na watu na mmoja alirepiwa. Kumbe Roho alikuwa anakuonya kwa sababu anakupenda na anapenda wazazi wako wenye kuombea kuanzia saa 9 asubuhi, wanatajataja jina lako mbele ya Mungu. Mungu bariki na Anjala, bariki na Anjala wangu, Mungu nilindie tu huyu mtoto ni mmoja peke yake, Mungu nisaidie. Wewe unasikia kama ni mama anapiga kelele, kumbe anatuma Roho afanye wingu juu yako, anakufunika. Ukipita hivyo unasikia nyuma mtu amemmaliza. Have an intimate relationship with the Holy Spirit. Talk to the Holy Spirit all the time. He's just a person. Right now yuko hapa ananisaidia tu kuongea na nyinyi. Na tena yuko pale penye wewe uko anakushawishi. Sikia haya maneno yenye wanaambiwa. The Holy Spirit. Just a moment. I'm preaching on the pulpit, sir. Sorry. Yes, don't call again. So the Holy Spirit will help you in circumstances that you cannot help yourself. The power of the Holy Ghost, wakati ako ndani mwako, anakuwa mshauri, anakuwa mwalimu, anakuwa msaada kwako. Yesu alisema sitawaacheni yatima, nitawaletea msaidizi, nitawaletea mfariji, comforter. Yaani yeye anakucomfort. Unapitia shida, lakini anakutia moyo, anakuambia jipe moyo tu kijana, muujiza wako uko karibu. Karibu, ulikuwa karibu kuvunjika moyo, ukasikia ya, hii kitu ni kama inanishinda, lakini Holy Spirit anakuambia amka asubuhi na uendelee. Unasikia kama hakuendi, mambo hayaendi, lakini Roho anakusaidia, anakutia. Sasa Danieli aliambiwa na nani kwamba hatakula hiki chakula? Who told Daniel? Who told Daniel that he should not eat this food? Can someone help me? Angalia mstari wa 8 unasema nini? Nipatie mstari wa 8, ujumbe karibu unaisha. Nipatie mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema nini? Oh, thank you Holy Spirit of God. Verse number 8 inasema nini? Can we read that together, everyone? 1, 2, 3, go. But Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine, and he asked the chief official for permission not to defile himself this way. And Patrick of St. Augustine decided in his heart that he will not defile himself with girlfriends. And he told the head boy who was encouraging everybody to have a girlfriend, please head boy, allow me not to defile myself. Yani anamheshimu lakini ana msimamo wake, na anamwambia tafadhali niruhusu nisijichafue ama nisijinajisi. Anatumia heshima lakini amechukua msimamo mkali, msimamo ambao hatabadilisha. Sema niruhusu tu nisikule, niruhusu vyakula hivi ni vya kifalme ndio, lakini niruhusu nisikule. Msichana huyu anakaa mrembo, lakini niruhusu nisifanye dhambi na yeye. When we talk about royal food, wewe unafikiri tunaongelea tu chakula ati mchele na chai. Kuna michele ingine inavaa skirt na chai ingine inavaa longi. Ambia jirani yako, huyu jamaa anaongea na wewe. Ambia mwambie huyu mwalimu anaongea na wewe. Kuna michele ingine inavaa skirt, kuna pilau ingine inavaa skirt fupi. Wewe. Na kuna chai ingine hii yenye imefanyiwa mambo inavaa longi mzuri ya tight hivi ambayo inasagi nyuma kidogo. Tunaongelea chakula, tunaongelea pia watu, tunaongelea circumstances. Kuna Mchele ingine inakuja in form of disco matanga usiku, ati mjomba alikufa. Sasa nyinyi mnaenda kukesha huko, mnakesha mkifanya nini? Nyinyi ndio mnachimba kaburi. Ambia jirani yako acha ujinga wewe. Mnaenda kukesha kwa matanga, wanaleta disco hapo, watu wanarukaruka, hata haihusiani na kuomboleza. Hizo nyimbo wanaweka hapo ni nyimbo tu za mapepo, na wewe uko pale pia ati tunalia mjomba wetu. Mnalia mjomba. Mahali nilizaliwa watu wetu wanasema F yeris ya enamu. F yeris ya enamu. Yaani ng'ombe aliyekuwa amekufa alifanya ng'ombe mwenye ako hai akakufa. Wakati ng'ombe wanapatanga a lot of uchafu yenye imetoka kwa ng'ombe yenye imechinjwa, wanaanzaga kutoa kelele, oh, wanaanza kudungana, mmoja akadunga mwingine pembe na kumuua. Ndio wakasema F years enamo, yaani kitu kilichokufa kinaweza sababisha kifo cha kilicho hai. Wewe umeenda kuomboleza, haujaenda kufa. Usijoin mjomba wako kufa. Na unajua unaweza kufa bila kufa. Hatima yako imekufa. Watu wanang'ang'ana na wewe, wanakusomesha, unamaliza university, tunakuja graduation, tuna dance dance hapo, tunacheza cheza, tukifurahi, tukisema leo Mungu amefanya, tunaimba congratulations. Tukienda mwaka wa kwanza hakuna kazi, mwaka wa pili hakuna kazi, mwaka wa tatu hakuna kazi, mwaka wa nne, kumbe hatima yako ilikamatwa. Wewe unajua kwamba unapofanya ngono na huyo msichana umeingia maagano na yeye. That's a covenant. The two have become one. Na wakati utakuja kwenda kuolewa, sasa umefika kiwango, sasa umeokoka, na hiyo soul tie yenye mlifanya na yeye mkafunganisha roho zenu pamoja, hamjaikata. Wakati sasa ndoa hii itaanza, inaanza ikiwa na vitu vitu nyuma ya kila mmoja. Mwenye alikuwa na boyfriend wa tano, soul tie tano plus sasa hii ndoa. Hata na unajua aliolewa lakini hajapata hako mtoto. Alifanya harusi lakini kansela wake hakumsaidia wakatekate nini hiyo minyororo ya nini ya soul tie. Aliahidi Jane atamuoa, akaahidi Joy atamuoa, akaruka akaenda akaahidi Sofia, akamwacha kidogo akapata Brenda. Sasa Brenda ndio sasa mke wa ndoa mwenye tunafanya ndoa takatifu kwa madhabahu, tunaibariki, lakini soul tie tano nyuma, Joy, Sofia na mwingine wanalia machozi kwa moshi, tegemea na uhusiano wao na Mungu wao. Lakini soul ties zimesumbua ndoa nyingi. Naona wanaoana after 2 years, unasikia kila mtu sasa amechukua bedroom yake, kidogo unasikia kotini. Soul ties na zinaanzianga age hii yenu hii, inaanzia hapa. Unatoa ahadi kwa mtu zenye unajua hautaweza kutimiza. A soul tie can come from mere promises. Wacha tu ati hata kulala naye umeenda mbali. Promises, unamwambia wewe ni wangu wa milele, na yeye anakwambia mimi pia ni wako wa milele. Mnafanyana kidole hivi na mnasema kweli kweli, kabisa kabisa, Mnafanya maagano fulani. Wakati uliokoka haukutubu, maagano bado iko. Na huyo jamaa anatembea na wewe kwa moyo akijua niko na wangu pale mlimani. Kumbe wewe ume move on na yeye bado haja move on. Anaomboleza. Soul tie. You become too close for hata huwezi separate mtu mmoja na mwingine. Soul ties have disturbed many marriages, they have disturbed many lives. Today I want to warn you before you enter into any soul tie. Na kama tayari uko ndani, nataka nikusaidie utoke ndani leo. Pitia kwa damu ya Yesu unaweza vunja any soul tie na Mungu akufungue uanze kwenda ukiwa huru. It is a process, it's not an event, but God can help you from today. Sasa huyu jamaa akasema, but ndani yangu ya mwisho ni hiyo, kwamba kumbe mtu akikataa dhambi huikataa mapema. Kumbe resolution ya mtu akikataa kutenda dhambi huwa anaifanya resolution hiyo.
Was writing, I will write that one. Ningeandika kwamba the resolution comes before the temptation. You resolve before you are tempted. Daniel resolved in his heart that he will not eat. Kama angengoja chakula kiletwe kwa meza ndiye aanze kuresolve, maybe hangeweza. The resolution comes earlier. The determination to refuse comes earlier. Unapotoka nyumbani asubuhi, ukiomba Mungu wako unamwambia Mungu, leo natoka, lakini nataka Mungu nisaidie, maana sitaki kutenda dhambi, nataka nitembee kwa mwanga wako. So kukitokea temptation, hata kama ni mbili ama tatu ama nne, you already have a formula of dealing with it. Already umeambia Mungu wako, na Mungu ametuma malaika wanakusaidia, wanakuescort through that temptation, unapita ndani. Resolution comes before the temptation. Daniel resolved before the temptation. Resolution comes from the heart. Resolution comes from the heart. The heart is the place where every life comes from. Proverbs chapter 4 verse 23. In my Bible it says, Daniel resolved in his heart. Sasa tuangalie mambo ya moyo hii. The Proverbs chapter 4 verse 23. Above all else, can we say that together? 1, 2, 3, go. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. My version says, above all else, take care of your heart, for out of your heart comes the issues of life. Issues of life. Kumbe moyo ndio manufacturer ya kila kitu. Mambo ya maisha yako yanatoka kwa moyo. Mabadiliko mazuri ambayo unatamani yanatoka kwa moyo. Nyumba nzuri ambayo unapenda ujengee mama yako na hujamjengea, unafanya bidii umjengee, kumbe inatoka kwa moyo. Kumbe matusi pia hutoka kwa moyo uliochafuliwa na vitu vitu. Kumbe mambo mazuri pia matamu hutoka kwa moyo. Every issue of life comes from where? From the heart. Linda moyo wako, maana hapo ndio kunatoka chemichemi za uhai. So Daniel purposed in his heart. He said, I will not eat of the royal food. The king's food represents pressure that comes with the temptation. The king's food, it represents pressure that comes with temptation. But pressure has a good side to it. Without pressure, we cannot develop character. It is actually pressure that produces character.
Amen.
James chapter 1 verse 2. James chapter 1 verse 2 says, count it. James chapter 1. Yes. Consider it pure, pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Verse 3. Because you know that the testing of your faith produces what? People. Perseverance. Everybody say perseverance.
Perseverance.
Go ahead. And persevere, let perseverance finish its work. Perseverance finish what? Its work. Kumbe perseverance ina kazi kwa maisha yetu. Let perseverance finish its work so that you may be mature. Somebody say mature.
Mature.
And complete, not lacking in anything. You cannot mature in character without testing. You cannot get perseverance without testing. Testing is necessary. Temptations are necessary so that you can develop character. Character includes things like patience. It includes things like perseverance. It includes things like long suffering. Ndio tupate yale matunda mengine ya Roho, tutaongelea hiyo kesho. Lakini kwa leo ningependa ujue ya kwamba chakula cha mfalme kitakuja tu hata leo jioni.
Majaribu yanakuja hata leo jioni, lakini lazima wewe uwe umeamua mapema kwamba sitafanya hii na sitafanya hii. You must resolve before the temptation. Tell your neighbor, resolve before the temptation. Uwe umeamua kabla ya majaribu kuja. Umeamua mapema, umesema hii sitaki, so that when it comes you are not shocked. Msichana mmoja mwerevu kwa shule yangu, in fact she's index 2. Nikampata sasa ndiye ameanza kuwa na boyfriend akiwa form 4. So wakati nampiga msasa, namuuliza maswali, piga msasa, haya mwalimu, tangu nitoke form 1 mtu hajawahi nikatia. Huyu tu amenikujia nikiwa form 4 first week tu, na mwalimu.